Nisikilize vizuri.
And listen to me very careful.
Leo utaondoka hapa ukiwa huna maswali.
Today you live here with no questions.
Mwambie jirani yako, maswali hayataendelea kwenye maisha yako.
Tell your neighbor, questions won't continue in your life.
Mwambie kuanzia leo utatembea na majibu.
Tell your neighbor, from today you will walk with answers.
Yesu hakutembea na maswali,
Jesus, he did not walk with questions.
alitembea na majibu.
He walked with answers.
Na anataka sisi tutembee kama yeye.
And he wants us to walk like him.
Ndio furaha yake.
That is his joy.
Bible inasema, na pasipo imani
The Bible says, without faith,
haiwezekani kumpendeza Mungu.
it is impossible to please God.
Hebu sema haiwezekani
Say, it is impossible to please God.
kumpendeza Mungu. Neno kumpendeza maana yake kumfurahisha,
The word to please him, it means to make him joyous.
kumfurahisha,
To make him joyous.
kumfanya akufurahie.
To make him delight in you.
Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Rudia tena kidogo hapo.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Neno lakini
The word but, it shows there is a sentence
linaonyesha kuna sentence inayowahusu wasio na imani,
that involves people who have no faith, people with no right.
wasio wenye haki. Lakini inatofautisha kati ya hawa
But it differentiates between these people and that group of people.
na wale. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
But my righteous one will live by faith.
Wote sema ataishi
All of you say he will live by
kwa imani.
Kwa imani.
faith.
Lakini
But
watu wengi watapitia mambo fulani,
a lot of people will go through some things, but my righteous one,
lakini mwenye haki wangu hatakuwa kama wao,
he won't be the same as them.
hatalia kama wao, hatateseka kama wao,
He won't cry like them. He won't suffer like them.
hataendeshwa kama wao.
He won't be driven like them.
Nataka nikufundishe kwa dakika hizi chache tu,
I want to teach you with these few minutes,
dakika chache tu, maswali yatakufa katika maisha yako.
and question will die in your life.
Amen.
Mungu hataki uishi na maswali.
God, he doesn't want you to live with questions.
Yesu Kristo hataki uishi na maswali.
Jesus Christ, he doesn't want you to live with questions.
Akawaambia wanafunzi, basi nyinyi msisumbuke kwamba mtakula nini au mtavaa nini.
He told the disciples, now you do not bother yourselves that how will you eat or what will you wear?
Maana yake nyinyi ni zaidi ya maisha, sio maisha ni zaidi yenu.
Because you are more than life. You not life that is more than you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka uishi maisha ya kurelax.
I want you to live the life of you being calm.
Amen.
Ya utulivu.
Hebu fanya, vuta hewa ndani kwa nguvu,
Breathe deep inside and then take it out.
alafu pumua. Ile pumua ya kupumzika,
The rest, breathe of rest, of taking out the burden.
ya kutua mzigo. Sema amen.
Say amen.
Unajua kuna mtu ambaye amebeba mzigo muda mrefu,
You know, there are people who carry the burden for a long time.
alafu akipata mahali wamemtua,
When they get a place, they lift it up.
anafanya
They breathe heavily.
amekimbizwa
He was chased,
na watu wanataka kumuua muda mrefu, mpaka akajua ninakufa.
and people wanted to kill that person for a long time until he knows that he was about to die.
Amekimbia mbio zote, alafu mara moja unakutana na jeshi linakusaidia,
He ran all the run that he can. And at once, you find an army helping you.
unafanya
You breathe.
leo kuna jeshi linakusaidia,
Today, there is an army that will help you.
leo kuna jeshi linakufungua.
Today, there is an army that will deliver you.
Bible inasema basi nyinyi msisumbukie maisha mkisema tule nini au tuvae nini.
The Bible says, now you do not bother yourself in life, asking yourself what to eat or what to wear.
Hapo unaongeza ya kwako.
You add yours.
Tupate kazi wapi?
Where should we get a job?
Tupate shule wapi?
Where should we get our school?
Tutapata mafanikio wapi?
Where can we get our success?
Hayo maswali anasema nyinyi msiwe nayo.
All those questions, do not have them.
Yes.
Na leo utatoka huna maswali hayo.
And today you will come out here, you don't have questions.
Maswali hayo yanahamia kwenye kitu ulichokuwa unajiuliza utakipata wapi.
Those questions, they shift to the thing that you are asking yourself, where will you get it?
Kinaanza kujiuliza kitakupata wapi wewe.
That thing will start asking itself, where should they get you?
Amen.